Sasa mzee, moto tumesha uzima. Umejifungana na kitufe. Sio hata kumfanya nini? Mwache dingi, mwache huyo bwana. Ajue itendalo.
Ajui alitendalo, angekuwa ajui alitendalo usiangeenda kunya jeshini. Acha nimalize show mwenyewe. Kitufe, ulikuwa unafanya nini mpaka ukaunguza nyumba? Na ingeshika yote. Una nyumba mpya umekuja nayo ambayo tungeenda kukaa. Amna ango, sio hivyo. Yaani mimi nilifika jikoni. Usinidanganye, chakula kilikuwepo. Kipi kilikufanya uwashe moto? Anko, dada ananiambia niwashe nyumba ndo nikawasha. Unasemaje? Yaani huyu kijola cha shetani ndo alokutuma? Na wewe ulivyokuwa zumbukuku ukachoma, ungelala wapi? Kimba la mbwa wewe, unashikwa masikio na unashikika. Sasa nenda nje nisikuone ndani mpaka muda wa kulala, ni boost mdomo wangu nimfuate huyo mshenzi. Yaani anataka kuniunguzia nyumba yangu. Nani tena anapiga simu? Hebu na wewe ondoka bwana. Nenda huko unanisimamia hapa mbea, tutoa kiduku chako kama shimo la kuchezea mdako. Sitaki kuongea na simu wala sitaki kusikia sauti yako. Unavyonipigia message ghafla kama message ya kumaliza MB, unataka nini?
Nataka kumtumia mwanao Sele kwenye biashara zangu. Nadhani unajua sisi hapa ni wafanyabiashara muda mrefu.
Nishakwambia sitaki unipigie simu na mwanangu sitaki aingie kwenye mtandao wa biashara zako. Kumbuka huu ni mwaka wa tatu najificha kesi yangu, bado nijiingize kwenye mambo yako ajabu ajabu. Kesi ifufuke tena tusiharibiane maisha.
Habari ya kesi na serikali yako mimi hainihusu. Ila kumbuka, mimi naye ni mapatna wa muda sana. Hivyo nachokitaka mimi ni kumtumia tu mwanao. Naona unamwangalia tu hata wampi kazi.
Kama unataka kufanya kazi zako za wa kwako.
Hivi unajua we nani hapa nchini?
Najijua mimi ni nani wanasikiliza maongezi yangu. Hebu kata takutafuta mwenyewe. Huyu aliyekuwa anasikiliza maongezi yangu ni nani?
Wewe umesema Aisha amekutuma uchome nyumba, ni kweli au si kweli?
Hapana Kasele, ni uongo. Mimi nimemdanganya mjomba ili aniache. Alitaka kunipiga nikasingizia.
Da. Afuende dogo ja ukweli wewe unafeli sasa. Sasa ushamchoma mwenzako ujue, ushamchoma tayari huko.
Alafu Kasele, wajua mimi niliunguzaje nyumba? Nilitaka kuwasha bangi kwenye gesi, sasa sijui nilifungua nyuma mbele.
Sasa wewe ni rafiki yangu. Yaani bangi kwenda kuwasha kwenye jiko la gesi. Alafu unajua baba yupo kabisa ndani, mazingira ndani. Ulizingua ujue. Alafu nimekwambia ndani usifanye chochote. Usiibe ndani wala usifanye chochote kile. Unachokifanya nje mjomba wako asije akajua. Wajua mwenyewe akili yake ilivyo. Atakuja kuchome moto, oh, shauri yako.
Ila Kasele, wakati mimi nimeingia chumbani kwa anko, nimeona bunduki.
Bunduki? Tangu lini mzee akawa na bunduki? Wewe umeona vibaya bwana we.
Hivi wewe ndio kunidanganya mimi, nimekuja kwenu nimetukana na huyo mzee mpaka nikaamua kuondoka. Hivyo nadhani mimi hiyo sio kazi, naichezea kazi yangu wewe.
Hapana, sio hivyo baby. Ujue baby, yule binamu yangu mi mgonjwa wa akili. Wakati ana miaka 4 alimeza bilinganya zima zima, likaenda likamwasili ubongo. Ndio maana mpaka leo bado zinampeleka peleka. Sasa sio kesi. Cha kufanya tutafute jumba bovu lolote tumalizane. Mimi mvivu tendoni chapo tunamaliza.
Yaani mimi unlaze mjumbani. Hivyo unajielewa kweli wewe? Wewe unataka kuniambia huna tena guest? Unatamani malaya afu hela huna? Wewe vipi?
Alafu wewe una mambo. Yaani mimi hapa mpaka nakwambia tukajamiiane mijumbani, wazani mimi hela sina, mimi hela ninayo, ila sio ya ukula za guest. Haya, mimi guest 30,000, wewe nikutumia 30,000, jumla 60,000. Hivyo we malaya una wazimu we.
Askari, mimi nimevuliwa nguo. Yaani leo hizi ngome nimesiwa na mwenyekiti. Yaani leo kimenikuta kitu kizito. Nimekuja kufungua mashtaka.
Hebu ongea polepole, maskini. Inaonekana una ghadhabu sana. Kwani ujara mpaka jioni hii?
Mimi kula kwangu haukuhusu. Nimekuja hapa mimi kushitaki. Wewe si polisi. Mimi nimefanywa fujo, nimepigwa makofi, tena makofi ya moto ambayo hayana hata chumvi wala sukari, mpaka ubongo umecheza.
Hivi wajua kama hapa ni kwenye chombo cha dola? Yatakiwa uniambie umefanywa nini na nani amekupiga. Yaani sio hapa kwamba kuogopa polisi, unavuliwaje nguo na watu hadharani au ndio huyo Sele?
Ehe, ndio huyo huyo mjalana asiyejua vibaya, huyo huyo Sele.
Isho, hivi naulize swali, yule kijana anawashinda nini? Na wewe mzee mzima kama wewe, ndevu zote mpaka unavuliwa nguo, umekaa tu kama binti wasubiria kubakwa na wauni. We mzima kweli?
Nikuulize wewe babangu mzazi, unayenijua maana inaonekana unanijua sana. Nimekuja mimi kushitaki, unaletea habari za kubakwa na wauni. Wewe vipi wewe?
Kijana, subiri, usinipandishie sauti. Unanipandishia sauti hata maji ya kunywa hujanywa. Hebu kausha, usije ukafia kituoni. Na pia labda nikwambie kitu. Umekuja kushitaki saa 12. Muda wa kituo umeisha. Kituo nimefunga, kesi sipokei. Kwa hiyo ikifika saa 12 huwa na haraka ya kuondoka. Kwa hiyo leo si kiukweli mimi siwezi kukusaidia kwa siku ya leo. Labda hiyo kesi mfuate kwao watakusikiliza. Lakini kwa kama wataka kuleta kesi, leta kesho asubuhi. Leo nafanya kama sijasikiza chochote. Niache kwenda kujiandaa mapema nikale dina kwenye yanji. Nikusikilize kesi yako ya kuvuliwa nguo. Hebu kwenda bwana.
Hivyo ni askari kweli wewe?
Mimi ni mkuu wa kituo, sio askari. Askari ni wa misitu. Wakati unaingia umekutana na nyati mahabusu. Humu kwenye selo. Hebu amka bwana. Eti nimevuliwa nguo kwa nguo gani? Nguo zenyewe hazifiki $10, hizo ni nguo au umevaa handkerchief?
Umeniita, nimekuja. Ehe, kuniangalia kunipumulia kwa hasira, mimi nimekuibia.
Wewe ndio ulikuwa umesimama nje ya chumba changu.
Naanzaje? Nasubiria nini? Hela ya matumizi? Nikuulize wewe. Mimi yani mimi hebu bana niambie, sio kunisimamia mbele kama askari wa misitu, una shida gani?
Hivi nikuulize, yaani umekaa kabisa chini ukaona Yombo hela zake alichuma kwenye mpela, ukamtuma Kitufe achome nyumba. Unajua hata bei ya bati na misumari.
Alafu wewe mkwe kumbe sio mzima. Yaani mimi nikae chini niwaambie Kitufe achome nyumba, mimi nimo humu ndani. Hivyo una akili kweli wewe mkwe?
Usinitoe akili, unashindwaje na hiyo rangi kama usiku wa balaa? Wewe unasikia hata joto kweli wewe?
Kwa kuwa na ngozi ya mwamvuli.
Utajua mwenyewe, unaniuliza mimi nafanana na jua.
Mkwe jiongeze, yule ni mtoto. Ameona atakumpiga, ameamua kudanganye. Jiongeze. Ingeshika nyumba nzima ndio ungepata freshi.
Yaani kama ulikuwa hujui ingeshika nyumba nzima ningepata faida juu. Wewe si ulikuwa una chati ndani ndio ungekoma. Na hivi chumba chako kipo karibu na mtungi wa gesi. Kwenye mwili wako ungepona tu, ni nguo ya ndani ungeikuta juu.
Yaani Sele alichonifanyia binamu mimi sijapenda. Nimempeleka deme kanitolea nje. Yaani umeenda deme mpaka nyumbani. Alafu ulitaka uende wapi sasa wakati wewe mwenyewe una ala kwa baba? Ah, yaani wewe sijui hujaelewa. Mimi nilifika pale nikamwambia binamu hili goma langu likiingia lichelewi, naomba nipishe kidogo nimalize mchezo haraka haraka. Akaniambia sawa, wenda katandike kitanda. Mimi niache nimsalimie shemeji. Nimetoka tu kamshushia gari la matusi mpaka dada watu malaya kauona mzigo. Katoka kachoka kama kafanya mapenzi na watu saba. Yaani ba mdogo we, ja ukweli rafiki yangu we. Yaani ba mdogo ja ukweli we. Yaani wewe mwenyewe ndugu yako unamjua. Bado unampelekea mwanamke. Hapo ndio ulipofeli. Na Kitufe naye kaunguza nyumba. Yeye leo ana hasira, mngemwacha mtajuta. Endeleeni tu hivyo hivyo. Mngemwacha vile vile kama alivyo mzee.
Ujue ni kwamba dunia ni ndogo. Halafu huwezi ukaamini, yaani huwezi ukafanya kitu, ukafanyiwa kitu kimya kimya bila hata kujua, lakini watu wakaja kujua. Eti kwamba nani kavuliwa nguo mtaani?
Alafu we naye mbea wa chini chini, we Mchaga ni mbea. Wenzako wale wa bia, wale wa maneno. Mwenyekiti ndo kaanda kwanza kuyatangaza. Ehe, unavyoniuliza kuna mtu kavuliwa nguo, mimi najuaje? Alafu unamjua sema ushangingi tu.
Ah, Kiru Komba. Sio hivyo. Ujue kwamba mtu mzima kuvuliwa nguo.
Ebu kelele we, una stori nyingine au ndo hii? Wajifanya kulukaluka, kulukaluka mada ila sio unaijua. Mimi kukimbia na kibao kusahau kama chizi muokota mikate majalani. Nyie kwenu mswano mnafurahi tu. He, kwa taarifa yenu, uzuri nachompenda Sele habagui. Wana, yani we haya, habagui wa kumfanyia wala habagui chochote cha kumfanyia mtu.
Ujue kwamba watu tumetoka mbali. Mimi Sele hawezi kunifanya kitu. Nimetoka nimeaga. Nimechanjwa dawa wakaweka safari kreti zima. Yaani mimi ngumi nadunda. Mtoto mdogo yule Misri aniingilia, hawezi kunifanya kitu wewe. Mimi hawezi kunifanya kitu. Anajua vizuri mimi ni Shirima.
Huo mdomo uliponza kichwa.
Sawa bwana Shirima.
Mkuu, picha za tukio la miaka 3 iliyopita zimeshatoka. Ila tumeangalia kwa makini, tumemwona yule mzee, lakini yule mzee kwenye ile picha anaonekana kama muuza ice cream.
Na kutokana na uchunguzi wa hizo picha,
Risasi itoka upande gani? Inavyoonekana marehemu alipigwa risasi upande kutokea kushoto, ila huyu mzee alikuwa upande wa nyuma wa marehemu. Swali ni kwamba alikuwa anafanya nini pale?
Basi akamatwe mara moja, na yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kwenye hii kesi kuanza kujibu.
Mkuu, hapana, sio hivyo. Mimi naona tungesubiri kidogo. Kama alikuwepo basi kuna kitu atakifanya. Kumbuka kuna mzungu anatakiwa kufika kesho kwa ajili ya kuonana na muuzaji wa madawa ya kulevya mkubwa hapa nchini. Sasa inabidi tume mpelelezi akasubiri pale airport.
Mimi siyo mtoto mkwe, tutaoneshana. Yombo, ungetoka ndani, yani umecheza na wote akizo Mjaluo, unatembea na mke Ajaluo.